A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Yusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Aya tuliyoishia katika darasa iliyopita, aya nambari 31, inasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum 'ala al-malaika. Mwenyezi Mungu alimuelimisha Adam majina ya vitu vyote, vitu maalum vilivyokuwepo hapo. Alafu vile vitu akaviweka mbele ya malaika. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu kuambia malaika, ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin, niambieni majina ya hivi vitu ikiwa nyinyi ni wa kweli kwa hilo mnalotaraji. Jawabu ya malaika ilikuwa kama ifuatavyo kwenye aya ya 32. Qalu subhanaka la ilma lana, walisema malaika kwa lugha ya kumtakasa Mwenyezi Mungu, umetakasika ewe Mola wetu, sisi hatuna elimu. Dai ilikuwa niambieni majina ya hivi vitu. Jibu lao likawa la ilma lana, hatuna elimu, hatuvielewi. Qalu, walisema malaika, subhanaka la ilma lana, umetakasika Mola wetu, hatuna elimu sisi, illa ma allamtana, ila ya kile ambacho umeshatujulisha tu, zaidi ya ulivyotufahamisha hatuelewi chengine. Kwa hiyo hichi kilichopo hapa mbele yetu ni kitu kipya, hatuna elimu nacho. Innaka antal alimul hakim, wewe Mwenyezi Mungu ndo mwenye elimu na una hikma, ufundi wa kupangilia mambo yako. Allah aliposikia jawabu hiyo ya malaika, qala, akasema, ya Adamu ambiuhum biasmaihim, ewe Adam, waambie hawa malaika majina ya hivi vitu. Adam Akaitika agizo kutoka kwa Mola wake, akawaambia malaika majina ya vile vitu. Falamma anba'ahum biasma'ihim, alipokwishamaliza Adam kuwaambia malaika majina ya hivyo vitu, qala, Mwenyezi Mungu akasema, alam aqul lakum, yes, kukwambieni nyinyi, inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, mimi ninajua yaliyofichikana, mambo ya siri msiyoyaelewa nyinyi, mbinguni na ardhini. Wa a'lamu ma tubdun, na ninayajua hayo mliyoyadhihirisha kwa kauli mkatamka waziwazi. Wa kuntum taktumun, na ninayajua pia kwenye nafsi zenu ambayo hamkuitamka. Mlichokisema nimekielewa, na mlichoficha ambacho hamkutamka pia mnakielewa. Lakini mimi nilikwambieni ninajua msiyoyajua, mnajua yaliyofichikana mbinguni na ardhini, mnaona ukweli ulivyo sasa. Kwa hiyo Adam kawa ni mtaalamu zaidi kuliko malaika, na malaika wakakiri hilo, wakakiri maamuzi ya Mwenyezi Mungu, na hawakuwa na hoja wala malalamiko. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, yani maana yake qalu, walisema malaika, nunazihuka ya Allahu ani naqsi, tunakutakasa wewe Allah kutokana na upungufu wa aina yoyote au kasoro ya aina yoyote. Neno subhana maana ni neno la kutakasa, si kutakasa kwa usafi wa dhahiri, lakini ni kutakasa kinadharia. Mwenyezi Mungu hana aibu, hana kasoro, hana mapungufu, haghafiliki. Kwa hiyo alichosema ni sawa, sio kwamba tulihoji kwa kumdadisi au kuonyesha udhaifu wake. Mwenyezi Mungu katakasika na aibu yoyote, upungufu wowote au ujinga au chenginecho. Kwa hiyo malaika wanaposema na Mwenyezi Mungu, kwanza hutamka maneno ya tasbihi ya kumtakasa, halafu ndo wakaaridhia kile walichokusudia kuaridhia. Kwa hiyo qalu, walisema nunazihuka ya Allah, tunakutakasa ewe Allah, ani naqsi, kutokana na aina yoyote ya mapungufu. Wa nahnu la ilma lana, na tunakiri kuwa sisi hatuna elimu, hatujui sisi illa ma, isipokuwa tutayajua yale ambayo allamtana iyahu, wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu umeshatuelimisha. Tunachokijua kile ulichotuelimisha tu, zaidi ya hapo hatuwezi kuelewa. Innaka antal alimul hakim, wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye elimu yote na ni mwenye hikma, yani mtaalamu wa kupangilia mambo yako. Kila jambo unaliweka mahala pake muwafaka, unachoamua ni sawa, huwezi kukosea. Innaka antal alimu alladhi la yakhfa alayhi khafiyatun, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kutosha, mjuzi ambaye kwako hakijifichi chochote chenye tabia ya kufichikana, hata vitu vidogo vidogo wewe unaelewa. Alhakimu alladhi la yafalu illa ma taktadhihi alhikma, wewe ni mtaalamu au fundi ambaye hufanyi mambo ya ovyo, ila unalifanya lile ambalo linakidhi hikma maalum. Ufanye mambo kwa kubahatisha ukaangalia matokeo yake itakuwaje, alafu ukaja ukajikosoa ukasema, kwa mpango huu nimefeli, bora niboreshe nifanye vingine. Wewe ni mwenye hikma, unafanya jambo ambalo linastahiki iwe hivyo ulivyolifanya. Qala, Mwenyezi Mungu aliposikia maneno haya ya malaika, qala, akasema, hapa kuna mkusanyiko wa viumbe wengi mbele ya Mola wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema huku na huku, kuna kiumbe mpya hapa Adam ndo kwanza kaumbwa, na kuna malaika ambao wao wapo siku nyingi na wanatenda shughuli mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ni kiumbe mpya wa mwisho kabisa katika ulimwengu mzima, mbinguni na ardhini, kama inavyothibitishwa katika Suratul Insani aya ya kwanza na ya pili. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mwanadamu imempitikia kipindi kirefu katika zama za maumbile ya ulimwengu huu, hakuwa ni kiumbe mwenye kujulikana. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, baadaye ndo tumeamua kumuumba mwanadamu kutokana na tone mchanganyiko ili tumuweke kumjaribu kwanza. Hapa alipo sasa ni kwa ajili ya majaribio, anaangaliwa atafanya vipi. Faja'alnahu samian basira, na tumemjalia anasikia na kuona. Kwa hiyo kuambiwa zimepita siku nyingi kabla ya yeye kuwepo, maana Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akapangilia kila kitu mahala pake, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini, wakiwemo wanyama, miti, mimea, wadudu, samaki, ndege na kila kitu. Mwanadamu yeye bado lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu kilichojulikana. Yeye ni wa mwisho kuja katika ulimwengu huu, hata sisimizi mwenyeji kuliko mwanadamu. Kwa hiyo hapa kuna kiumbe mpya huyu Adam, toleo jipya hili la uumbaji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitoa taarifa kuwa atamweka huyu kiumbe, na yakatokezea yale yaliyotokezea katika aya zilizopita. Sasa Allah katika kuweka sawa haya mambo, dhana za malaika na huyu kiumbe mpya, akawa anasema na hawa, anasema na huyu, anasema na hawa, anasema na huyu, ili alilolipanga litimie kwa utaratibu aliyoukusudia. Kwa hiyo malaika walipokiri kuwa wamezidiwa kwa elimu na huyu Adam, na walipoambiwa basi semeni majina ya hivi vitu, wakasema sisi hatujui kwa sababu hatuna elimu nalo hili jambo, tunachojua sisi ni kile ulichotuelimisha tu. Mwenyezi Mungu sasa akaelekea upande huu sasa, qala, akasema ya Adam, ewe Adam, ambihum biasmaihim, wewe waambie basi majina ya hivi vitu. Tulisema jana kwamba malaika hawajui darasa gani kasoma Adam, kasomeshwa lini na saa ngapi, lakini wakaona ni kiumbe aliyeandaliwa kwa umbo mzuri sana, umbo lake halifanani na viumbe wengine wote waliotangulia, na halafu ana kipaji maalum cha kuwa mwerevu mwenye maamuzi kuliko viumbe wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuthibitisha kuwa yeye anajua zaidi kuliko wao, akamwambia Adam, waambie basi hawa majina ya hivi vitu. Ya Adamu ambiuhum biasmaihim, ewe Adam waambie hawa malaika majina ya hivi vitu. Ai, maana yake alimhum, hebu waelimishe Adam, bil asma'i allati, waelimishe majina ambayo ajazu an ilmiha, wao wameshindwa kuyatambua, wameshindwa utambuzi wake, elimu yake hawana, wewe waelimishe. Kwa hiyo Adam akawa ni mwalimu, anawaelimisha malaika majina ya hivyo vitu. Alimhum, hebu waelimishe hao malaika, biasma'i allati, waelimishe haya majina ambayo ajazu an ilmiha, wameshindwa kuyajua, waatarafu, na wamekiri wao wenyewe, bitakasiri, wamekiri wao wenyewe upungufu, mimman hum an bulughi martabatiha, wameshindwa wao wenyewe, wamekiri wao wenyewe kushindwa na wakajikiri upungufu wa kufikia kufahamu kitu kukiweka mahala pake katika hivi vitu ambavyo wao wameambiwa wavitolee maelezo angalau kwa kutaja majina. Falamma ambaahum biasmaihim, kipande hichi kinaonyesha kwamba kuna mambo yametokea hayakuwa presented kimaandishi hapa. Ina maana Adam kaambiwa waambie majina ya hivi vitu, ina maana akafanya kazi Adam ya kuwaambia malaika majina ya hivyo vitu, na inasemekana kama wanavyosema wanawachuoni, alikuwa yeye kama mwalimu mzuri, anawafahamisha jina la kitu na matumizi yake na madhumuni yake. Vyote hivyo ambavyo vinahusika havikutajwa ni vipi, lakini Adam kavijua na akawafahamisha malaika majina na matumizi ya hivyo vitu.
Falamma anbaahum biasmaihim, alipokusha kuwaambia malaika kuwajulisha majina ya hivyo vitu, yani akhbarahum bikulli al-ashya, Adam alifanya kazi ya kuwajulisha malaika vitu vyote hivyo. Wasummiya kulla shay'in bismihi au wasamma kulla shay'in bismihi, Adam alikiita kila kitu jina lake. Wao malaika hawaelewi, lakini Adam anaambia hichi ni kitu fulani, kina kazi fulani, kipo kwa ajili ya matumizi fulani. Akafanya hiyo kazi Adam. Kwa hiyo alipokusha kuwaambia majina ya hivyo vitu, wa dhakara hikmatuhu, na akawa anawatajia malaika hikma yake, allati khuliqa laha, ambayo kitu hichi kimeumbiwa, hichi ni kitu fulani kimetengenezwa kwa ajili fulani. Baada ya kumaliza kazi hiyo Adam, qala, Mwenyezi Mungu akasema tena. Bila shaka anasema na audience, viumbe wengi wapo katika malaika na huyu mpya Adam. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, alam aqul lakum, je, sikukwambieni nyinyi? Malaika wanaambiwa, alam aqul lakum, sikukwambieni nyinyi, inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, mimi ninajua yaliyofichikana, mambo ya siri kabisa ya mbinguni kote na ya ardhini kote, mimi ndo ninayejua na nyinyi hamjui. Alam aqul lakum, sikukwambieni, inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, mimi najua yaliyofichikana mbinguni na ardhini. Bimaana qala ta'ala lilmalaika, Mwenyezi Mungu mtukufu aliwaambia malaika, alam unabbiukum, sikukwambieni nyinyi, bi anni a'lamu ma ghaba fi samawati wal ardi ankum, kwamba mimi ninayajua yaliyofichikana mbinguni na ardhini kuliko nyinyi, sikukwambieni. Wa a'lamu ma tubduna, na kwa kudhihirisha kuwa mimi ninajua zaidi, basi najua yale ambayo mliyadhihirisha katika kauli zenu zilizosikika. Wama kuntum taktumun, na mnayajua yale ambayo mumeyaficha hamkuyatamka hadharani waziwazi. Kwa hiyo walisema maneno baadhi, lakini mengine yalibaki katika nafsi zao. Walichokisema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Hayo ndo yaliokuwa yamenukuliwa, ndio maneno walioyasema hadharani. Unajalia katika ile ardhi kiumbe atakayefanya ufisadi na umwagaji damu, na ila hali sisi tupo tunakusabihi na kukuhimidia. Hayo ndo matubduna, mlioyadhihirisha. Wama kuntum taktumun, walioyaficha Allah anayajua, lakini yana maana ya kwamba sisi si bora tustahiki kupewa hiyo nafasi na tutaifanyia vyema kuliko huyo atakayefanya uharibifu, ili kuhakikisha kwamba huyu ndo anayestahiki na sio nyinyi. Mwenyezi Mungu ndo akayafanya hayo aliyoyafanya ili kudhihirisha kuwa yeye anajua zaidi kuliko malaika. Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, ay a'lamu ma tudhhiruna, ninayajua vizuri hayo mliyoyadhihirisha yakawa yako wazi katika kauli zenu. Wa ma kuntum taktumuna, ay wa ma tusirruna, na ninayajua yale mliyoyafanya ni siri mumeyaficha. Min da'wakum anna Allaha la yakhluqu khalqan afdala minkum, kilichofichikana kwenu ni katika yale madai yenu katika nafsi zenu mnadai au mlikuwa mnadhana ya kwamba inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yakhluqu khalqan afdala minna, hata umbapo kiumbe mwingine aliye bora kuliko sisi. Kwamba wao waliona ni viumbe bora, uwezo wao na utumishi wao ni mzuri zaidi, ndio maana wakanotisi hizo kasoro mapema mwanzo kabisa kuliko kuzingatia mazuri yatakayopatikana na huyu atakayepewa hiyo nafasi. Walitathmini mabaya tu, mazuri wakaona haimkiniki kuja kiumbe mwingine msafi, mzuri, mwema, mkamilifu wa kutekeleza majukumu yake kuliko sisi. Kwa hiyo haya yalikuwa yamefichikana katika nafsi zao, Allah ndo anayeyajua. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaambia, nayafahamu yote mlioyatamka na mlioyafanya ni siri yenu.
Alamu ma tusiruna, ninayajua mlioyafanya ni siri hamkuyatamka. Min da'wakum, katika madai yenu. Anna Allaha, munadai katika nafsi zenu kwamba hakika ya Allah la yakhluqu khalqan, hatoumba tena kiumbe mwingine, afdala minkum, atakayekuwa bora zaidi kuliko nyinyi. Nyinyi ndio viumbe bora. Ni kweli viumbe wazuri bora. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Allah katika anayowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya kwa ukamilifu yote wanayoamrishwa. Kwa hiyo hapo hapaendi jambo ovyo au vibaya. Kazi zao wanazopangiwa zinakwenda katika utaratibu mzuri na kwa ukamilifu. Kwa hiyo walikuwa wanadhana kwamba Allah hataumba tena kiumbe mzuri mkamilifu kuliko wao. Allah ndo akamuumba huyu kiumbe mzuri tena mtendaji kuliko wao, akampa elimu ambayo wao hawana, na mazingira ya kazi yake aliyoandaliwa hayakuwahusu malaika, kwa sababu tutaona ufafanuzi wake huku chini. Adam anastahiki zaidi kuwa khalifa wa ardhi kwa sababu yeye ndo mwenyewe hii ardhi, anafanana nayo na mambo yake yanachukuana na yeye. Lakini malaika hawawezi kuchukua nafasi ya Adam ya kuja kuwa makhalifa wa ardhi wakati hawafanani na ardhi na hawaendani na mambo ya hapa ardhini, kama ambavyo tutaona huku chini. Ruya, pamepokewa katika maelezo ya hadithi annahu taala, kwamba yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, lamma khalaqa Adam alayhi salam, alipomuumba baba yetu Adam alayhi salam, ra'atil malaika, alikuwa anawaona malaika. Ra'atil malaikatu, malaika waliona. Mwenyezi Mungu alipomuumba baba yetu Adam, ra'atil malaikatu, malaika waliona ile kazi inayofanyika ya kwamba Mwenyezi Mungu anaandaa kuumba kiumbe mwingine, hatua baada ya hatua. Fitratuhu, waliona umbile lake alajiba, ambalo ni la kustaajabisha, yani jipya, hafanani mwanadamu umbo lake na viumbe wote waliotangulia kuumbwa. Kwa hiyo waliona malaika lile umbo lake jipya, anaandaliwa kiumbe ambaye ni tofauti na viumbe wote waliowazoea, waliopata kuwaona, wanaowajua. Waqalu, na wakasema malaika, liyakum ma shaa, na iwe kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Anaumba Mwenyezi Mungu Mola wetu kiumbe mpya, na iwe kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Lakini falan yakhluqa rabbuna khalqan, Bwana wetu Mola wetu hatoumba tena kiumbe illa kunna akrama minhu, illa kunna akrama alaihi minhu, kiumbe yoyote ambaye Mwenyezi Mungu ataumba hatakuwa ila sisi ni watukufu zaidi kuliko yeye. Naombe tu Mola wetu, kwa sababu yeye anaumba wakati wote bila ya kutaka mashauri. Mwenyewe anaweza akaamua afanye chochote kipya. Yakhluqu ma yashau, anaumba anachokitaka. Wayafalu ma yuridu, na hufanya analotaka mwenyewe. Lakini lan yakhluqillahu, Mwenyezi Mungu hataumba. Lan yakhluqi rabbuna, hataumba Mola wetu khalqan, kiumbe, illa kunna akrama alaihi minhu, isipokuwa sisi malaika tutakuwa ni watukufu zaidi kuliko huyo. Aya ndiyo yaliyokuwemo katika nadhari za malaika, na Allah alikuwa anayajua. Tunafahamu jinsi lilivyofanyika umbile la baba yetu kwa muda mrefu limeandaliwa. Aya zinazonukuu historia ya kuumbwa kwa baba yetu Adam ni nyingi kidogo katika Qur'ani, kwamba Mwenyezi Mungu anasema aliandaa umbo la Adam kutokana na mchanga. Mara nyingine husema min tin, mara nyingine min turabi, mara nyingine min ma'i lazim, min tini lazim, mara nyingine husema katika lugha tofauti tofauti. Wanawachuoni wanasema Mwenyezi Mungu alianza umbo la Adam kwa kuchukua tu udongo wa sehemu tofauti tofauti za ardhi zenye sifa tofauti tofauti. Ndo kama wanaotafsiri walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, kwa hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo uliochaguliwa. Waingereza, tafsiri ya Kiingereza kama ya Abdalla Yusuf Ali anasema we created mankind from the selected samples of sand, tumemuumba mwanadamu Kutokana na udongo uliochaguliwa chaguliwa. Kwa hiyo udongo kama udongo au uwe kama mchanga, uko katika hali ya kawaida mkavu, umechukuliwa tu pahala ukawekwa. Halafu ukapitishwa katika steji ya kuwa ni udongo wa tope, min tini lazim, tope, udongo ule mkavu ukatiwa maji, kwa hiyo ikawa ni tope, na tope zikakaa katika hali ya utope tope kwa muda mrefu mpaka zikawa kama zile tope zilizovunda. Halafu ukakaa katika hali hiyo kwa muda, kisha ukakauka, ule utope utope ukakauka, ukawa ni mkavu, unatoa sauti ukigongwa kama udongo wa mfinyanzi. Alimradi ukapita katika steji tofauti tofauti mpaka muda mrefu. Mwenyezi Mungu alipoamua sasa afanye kazi ya mwisho, ndo akatoa hiyo taarifa, naumba kiumbe mimi awe khalifa ardhini. Udongo umechukuliwa ardhini na ukakaa katika mazingira hayo aliyotaka Allah kwa muda mrefu. Alipoona sasa ni wakati muwafaka kufanya lile lilokusudia, ndo akatoa hiyo notisi na akamuumba Adam. Kaumbwa kutokana na udongo wenyewe halisi. Yeye hana baba hana mama, ni kitu kilichoandaliwa na kutayarishwa. Kwa hiyo alipoyaona malaika hayo maandalizi kwa muda, akasema hapa Mola wetu anaumba kitu, lakini na aumbe atakacho, ila hatoumba kiumbe ili isipokuwa sisi tutakuwa ni watukufu zaidi kuliko yeye, huyo kiumbe atakayeumbwa. Kwa hiyo walichotamka walisema tu mambo ya ufisadi na umwagaji damu, fujo. Walioyaficha walisema ndani ya nafsi zao, kwa sababu wao ni watendaji wazuri, wanastahiki hiyo nafasi wapewe wao watakaofanya vizuri, kwamba wao ni watukufu zaidi kuliko huyu. Lugha inaonyesha hivyo. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah unajalia katika ile ardhi kiumbe atakayefanya fujo, ufisadi na umwagaji wa damu, na ilhali sisi tunakusabihi na kukuhimidia. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu akasema mimi ninajua msiyoyajua. Wa 'allama Adama al-asmaa kullaha, kamuumba Adam na akampa elimu ya kujua majina ya vitu vyote. Thumma aradahum ala almalaika, halafu akaviweka vile vitu Mwenyezi Mungu mbele ya malaika. Faqala ambiuni biasmai haulai, akawaambia basi nambieni angalau majina tu ya hivi vitu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wakweli kwenye dai lenu. Qalu subhanaka la ilma lana, wakasema umetakasika Mola wetu, hatuna elimu sisi, hatujui kitu, illa ma allamtana, ila kile ulichotuelimisha. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe Mola wetu ni mjuzi na una hikma katika kufanya mambo yako. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, ya Adam, ewe Adam, ambiuhum biasmaihim, ebu ambie hawa majina ya hivi vitu. Falamma ambaahum biasmaihim, Adam alipokushatimiza kazi ya kuwaambia majina ya hivyo vitu, qala, Mwenyezi Mungu akasema, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, sikukwambieni nyinyi malaika kwamba mimi ninajua ya siri za mbinguni na ardhini, najua yaliyofichikana mbinguni na ardhini. Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, na ninayajua mlioyasema wazi na yale ambayo mlikuwa mmeyaficha kwenye nyoyo zenu, kwenye nafsi zenu, hayakutamkwa. Kuna faida katika kipande hicho cha maneno. Alula, alfaidatu alula, faida ya kwanza, qala ba'dhu ulamai, wamesema baadhi ya wanawachuoni, fi ikhbari llahi ta'ala lilmalaikati, kuhusu hii taarifa ya Mwenyezi Mungu kuwapa malaika, Mwenyezi Mungu alivyowapa habari malaika, an khalqi Adam, kuhusu maamuzi yake ya kumuumba Adam, wastikhlafihi fil ardi, na kumpa wadhifa wa ukhalifa katika ardhi. Wanawachuoni wanalisemea hilo, wanasema taalimun liibadihi, Allah alifanya hivi iwe ni somo, elimu kwa waja wake, haswa sisi makhalifa wenyewe, kwamba Mungu ni mfalme mkubwa na mwenyewe akiamua kufanya jambo anaweza akafanya tu, hakuna wa kumhoji wala kumshitaki. Sasa hikma ya yeye kutoa taarifa kuwaambia malaika, ninataka nifanye suala fulani au nimeshaamua kufanya suala fulani, kabla halijafanyika anatoa taarifa hiyo. Ilikuwa ni taalimu liibadihi, Allah alikuwa anatoa somo kwa waja wake, haswa sisi tunasomeshwa na sisi almushawaratu fi umurihim, tuwe na mashauriano kwenye mambo yetu. Asitokee mtu kwa nafasi yake akaamua tu ndio nishasema ndio hivyo hivyo. Hapana, lazima ushauriane. Mungu mwenyewe hahojiwi na mtu, wote ni viumbe wake, kafanya hivyo. Ni adabu ya kiutawala na ndio ustaarabu. Kwa hiyo anatuelimisha na sisi Mwenyezi Mungu tuwe na tabia ya kushauriana kwenye mambo kabla an yakdimu alaiha, kabla hawaja ya present, kabla hujafanya kitu basi angalau utoe notisi na ushauri. Wanawachuoni wa falsafa wanasema watu wamegawanyika sehemu tatu. Watu wote duniani kifalsafa wanagawiwa sehemu tatu. Kuna mtu kamili, kuna na nusu mtu, na hamna kitu.